Fi haddi takbirati lula, wanawazuoni wametofautiana kwenye kiwango cha takbira ya kwanza, na somo lililotokea nyuma tuliigusa hiyo takbiratul ula. Takbira ya kwanza ina ubora wa sampuli gani? Pale imamu akishasema Allahu akbar ile ya kwanza, basi na maamuma awe tayari naye kusema Allahu akbar. Sasa wanawazuoni wamekuja kupishana hapa fi hadi kiwango. Kuna mtu mwingine mwepesi, imamu akisema tu Allahu akbar na yeye anafuatilia hapo hapo Allahu akbar. Kuna mwingine mzito kidogo, imamu anaweza akasema Allahu akbar, yeye akachelewa kidogo, kisha naye ndo akasema. Kuna mwingine mpaka imamu anaanza kusoma, yeye ndo anasema Allahu akbar. Kuna mwingine mpaka imamu kashamaliza kila kitu, yeye ndo anasema Allahu akbar. Sasa wanawazuoni hapa wanasemaje kuhusiana na ubora huu? Ndio somo la leo hilo. Faqala ba'dhuhum, baadhi yao wanawazuoni wakasema, ila an yafrigha al-imamu min al-Fatiha, kiwango chake mpaka imamu atakapomaliza Fatiha. Ina maana kuanzia pale mwanzo aliposema Allahu akbar, inakwenda ubora utaendelea tu mpaka pale imamu kamaliza wala dhalina, watu wakiitikia amin, ndio ubora wa nini unaisha? Wa takbiratul ihram. Wewe ukija ukiungia huko mbele tena ule ubora unaukosa. Sio kwamba unakosa swala, swala ipo, au si kwamba unakosa rakaa, rakaa ipo, ila ule ubora wa wewe na wenzio waliotangulia mnapishana. Hilo kundi moja limesema hivyo. Waqala ba'dhuhum, baadhi yao wanawazuoni wengine wakasema, ila an yabda al-imamu al-qira'ata, mpaka imamu atakapoanza kusoma kisomo kingine kisichokuwa Fatiha, labda sura hizo baada ya Fatiha. Akianza kusoma sura nyingine, hapo ndiyo panakuwa ni mwisho. Wa dhahaba aktharu almufassirun, lakini wakaenda kusema baadhi ya wafasiri, ila alqauli alawwal, wao wameisoma ile kauli ya kwanza. Kauli ya kwanza inasemaje? Mpaka suratu Fatiha. Hiyo ndio kauli ya kwanza. Kwa hiyo wafasiri wengi, tukisema wafasiri hapa ni wafasiri wa Qur'ani, sawa? Majalisul Anwari, maneno haya yanatokea huko. Ruya anin nabii, yamepokewa maneno kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, annahu qal, kuwa Bwana Mtume amesema, man ahya awwala lailati min rajabin, mtu ambaye ameuhoisha usiku wa mwanzo wa Rajab, usiku ule mwezi umeandama tu, usiku huo huo ndio usiku wa mwanzo, ile mwezi tu umechomoza ule pale, basi usiku huo, mtu ambaye ameuhoisha usiku huo, lam yamut qalbuhu idha mata alqulub, kwamba moyo wake hautakufa pindi pale nyoyo zitakapokufa. Nyoyo za watu zinakufa kwa mambo mbalimbali, kwa maasi mbalimbali. Ukasikia mtu anafika mahala tena hata ile hamu ya kufanya ibada hana, hata hamu ya kusikiliza adhana tu hana, anasema niko bize. Hii bize hii maana yake wewe huna hamu ya kufanya chochote. Basi ukasikia mahala panasomwa nyiradi, wewe hata ile hamu ya kukaa angalau hata usikilize tu ule uradi, sio wewe usome, wewe usikilize tu, Pia hamu hiyo huna. Je, kusoma utasoma? Moyo umekufa. Sasa kwa kuhuisha usiku wa kwanza wa kuamkia nini Rajab, Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema lam yamut qalbuhu idha mata alqulubu, pindi nyoyo zitakapokufa moyo wa mtu huyu hautakufa. Wasaba Allahu alkhair min fawqi ra'sihi, saba, na Mwenyezi Mungu atamimina juu ya kichwa chake, atamimina kheri, saban, atamimina kheri nyingi. Mafuuli mutlaqi hiyo, eh? Sawa sawa, eh? Wasaba Allahu, saba, Mwenyezi Mungu atamimina tena nyingi nini? Alkhair. Wa kharaja min dhunubihi kayaumin waladathu ummuhu, na atatoka kwenye dunia, na maana kwamba atatoka kwenye dhambi alizonazo, kayaumin waladathu ummuhu, kama siku aliyozaliwa na mamake. Siku mtoto anazaliwa anakuwa hana dhambi hata ya kusingiziwa, hana. Sasa siku ile inafananishwa na mtu ambaye aliyehuisha usiku ule. Na kuhuisha sio lazima ukeshe usiku mzima ule, upate masaa tu kidogo ya wewe kuwa macho ndani ya usiku ule, ukafanya mambo yanayostahili kufanywa ndani ya usiku huo, utakuwa tayari umefanya nini? Umeuhuisha ule usiku, umeupa heshima yake usiku huo, sababu ule usiku wa mwanzo ule ndio usiku mimba ya Bwana Mtume Muhammad imeingia kwenye tumbo la Bibi Amina binti Zuhra. Ile mimba siku ya kwanza kuingia, maana yake ni ulimwengu unazaliwa upya, ulimwengu unabadilishwa upya, utume unafungwa upya, kwamba huyu anatarajiwa kuwa mtume wa mwisho, kwamba utume unafungwa. Kwa hiyo hii ni dunia mpya hii anaianzisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanyonge wote wapewe haki zao na wale madhalimu wote waache dhulma. Anayekuja kuyahoisha hayo ni huyu bwana. Sasa usiku ule wewe ukawa umeuhoisha, Mtume mwenyewe anasema lam yamut qalbuhu yauma lam yamut qalbuhu idha mata alqulub, pindi nyoyo zikifa moyo wa mtu huyu hautakufa. Lakini pia Mungu atammiminia kheri, lakini pia atatoka kwenye dhambi zake, kayaumin waladathu ummuhu. Hayo yote madogo. Wayushafiu li 70,000 min ahli alkhataya, na atawaombea watu 70,000 miongoni mwa watu wenye makosa mbalimbali. Huyu mtu huyu atawaombea watu 70,000 wenye makosa mbalimbali. Hivi katika hao watu 70,000 hawa, baba yako hayumo, mama yako hayumo, kaka, ndugu, jamaa zako, rafiki zako, wale wanatwarika wenzio, 70,000. 70,000 si watu kidogo eti. Basi watakuwa hawamo humo, watakuwepo, lakini msaada huu utatoka kwako kwa wewe kuhuisha ule usiku mmoja tu wa kwanza wa mwezi Rajab. Kad istaujabu nara, atawaombea watu 70,000 wenye makosa mbalimbali. Kad istaujabu nar, ni hakika walishawajibikiwa na kuingia motoni, lakini mtetezi wao utakuwa ni wewe. Kadha fi lubbil albab ilmaula tajul arifin. Vile vile maneno kama haya yapo kwenye kitabu kinaitwa Lubbul Albabi cha nani? Lilmaula Tajul Arifina, mwenyewe anaitwa Maula Tajul Arifina, mwenye kitabu hicho Lubbul Albabi. Arajia An Anas ibn Malik, An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, amesema Mtume, man salla ba'da al-maghrib, mtu ambaye ameswali baada ya magharibi, fi lailati min rajabin, ndani ya usiku wa Rajab, 20 rak'atan, akaswali rakaa zake 20, yaqra'u fi kulli rak'atin fatihata alkitabi wal ikhlas, akasoma kwenye kila rakaa akasoma nini? Fatha moja na ikhlas. 10 taslimatin, tena swala hiyo akaiswali kwa salamu 10. Hafidhahu Allahu ta'ala wa ahla baitihi wa iyalihi min balai dunya wa adhabi al-akhirah. Mwenyezi Mungu atamkinga mtu huyu, Mwenyezi Mungu atamuhifadhi mtu huyu, si yeye tu peke yake, wa ahla baitihi, na watu wa nyumbani kwake, wa iyalihi, na familia yake, tuseme na watoto wake. Hii ahla baitihi na watu wa nyumbani kwake, maana wakeze, wake zake, hata kama wana wake wanne, ofa hii wanaipata na wao. Kama una kabisa kabisa, bahati mbaya. Una mke hata mmoja bahati mbaya sana. She, angalia mambo haya. Wewe hata wakusingiziwa huna watu. Wa iyalihi, na watoto wake. Wewe, mke wako au wake zako na watoto wako, lakini chanzo ni wewe, sababu wewe ndio uliyehoisha ule usiku ukaswali hizo rakaa ngapi? 20, kwa visomo hivyo tulivyovisema hapo. Nini kinachopatikana? Mungu anamlinda mtu huyu min balai dunia wa adhabil akhira, kutokana na balaa za duniani lakini na za akhira pia. Balaa za duniani ndio kama hizo unazosikia, mabomu juzi yamepigwa hapa, marisasi yamerindima hapa. Hayo ni mabalaa. Kuna wengine wamepigwa, wengine wamekufa, wengine wameumia, wengine wamekimbia mji, wengine walikosa chakula. Ili mambo yalikuwa vurugu vurugu, biashara zilikuwa haziendi vile. Hizo zote ni katika balaa. Mungu ametuepusha. Katika huku kuepushwa huku, wewe hujaguswa hata na sindano, basi ujue kuna mambo Mwenyezi Mungu ulishawahi kuyafanya wewe, hasa Mwenyezi Mungu amekukinga kwa sababu ya jambo hilo. Sasa moja katika majambo ambayo yanafanya mtu kuhifadhiwa, kulindwa, mabalaa yasikusogelee ni vitu kama hivi. Tunakwenda Zubda ruya ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Bwana Mtume amesema, ala inna rajaba shahrullahil asam, jueni, ala jueni, inna rajaba shahrullahil asam, hakika Rajabu ni mwezi mtukufu wa Mwenyezi Mungu, al-asam, tukufu. Faman sama minhu yawman imanan wahtisaban, na mtu ambaye akafunga siku moja ndani ya mwezi huo kwa kuamini kwamba hili ninalolifanya ni ibada yake Mwenyezi Mungu, natafuta radhi yake Mungu, wahtisaban, na kutafuta thawabu, istaujaba alaihi ridwanullahi alakbar, patawajibika juu yake kupata radhi kubwa ya Mwenyezi Mungu. Kufunga ni siku moja, Mtume anaisema hapa, wala sio siku nyingi, moja. Ukiifunga ndani ya mwezi wa Rajab, istaujaba, inawajibika, ni lazima wewe kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Tena sio radhi al-akbar, radhi iliyokuwa kubwa. Waman sama yaumain, na mtu ambaye kafunga siku mbili, la yasifu alwasifuna min ahli samai wal ard, basi hakuna Hakuna wakusifu. Mtu ambaye kafunga siku mbili, hakuna wakusifu miongoni mwa wenye kusifu wakiwa mbinguni au duniani, hakuna. Kwa maana mambo yake yatakuwa makubwa huyu, mpaka watu kusifu hawawezi. Wanasifu nini? Ma lahu inda Allahi min alkarama, yale atakayopata mtu huyu mbele ya Mwenyezi Mungu miongoni mwa takrima zake. Hakuna mtu anaweza kuzitaja hizo takrima kwamba ziko hivi, ziko kiasi fulani, hakuna, ni Mungu mwenyewe. Siku ngapi hizo? Siku mbili, eh? Waman sama thalathata ayamin, na mtu ambaye atakayefunga siku tatu, ufiya min kulli balai dunya wa adhabil akhirah, huyu atakingwa. Ufia, atakingwa. Hii ufia, atatiwa afya, atapewa afya. Kupewa afya maana yake atafanikiwa. Afya haiko kwenye mwili tu kwamba mimi siumwi eti ndo nina afya. Afya ni kutengenekewa na kila jambo lako lolote, liwe la mwili, liwe la mali, liwe la kidunia, liwe la kiakhera. Ikiwa limetengemaa vizuri, linakwenda vizuri, hiyo ni nini? Afya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tumuombe Mwenyezi Mungu nini? Al-afwa wal afia. Tumuombe afwa na afya. Afwa ni msamaha, afya ni kutengenekewa na mambo. Jambo lako ukilianzisha liende vizuri, jambo lako hili umelifanya hivi liende vizuri, hiyo ndio afya. Kwa hivyo mtu ambaye atafunga siku tatu, ufia min kulli balai dunya wa adhabil akhirah, atafanikiwa huyu mtu kukingwa na balaa za dunia na akhera. Waljununi waljudhami walbarasi, lakini na gonjwa la wazimu, judhami na ukoma, barasi na mbaranga. Wa min fitnati dajjali, na fitina za masihi dajjali. Ongezea hapo na ukimwi, Mungu atamkinga nao, na korona Mungu atamkinga nayo. Ikiwa haya makubwa haya Mungu kayakinga, haya madogo madogo Mungu atakuachia, yote yanakingwa. Wa min fitnati dajjali, na kutokana na fitina za masihi muongo, masihi dajjali. Kuna mtu atakuja huko akhiru zamani anaitwa masihi dajjali, habari zake mbaya sana huyo, fitina mkubwa. Anakuja kuwafitinisha watu na dini yao, anakuja kuwafitinisha watu na imani zao, kuja kuwafitinisha watu na Mungu wao, kwamba aaminike kuwa yeye ndio Mungu na wala hakuna Mungu anayeitwa Allah. Atayaleta huyu, lakini atakuja kwenye kipindi kigumu sana cha njaa kali. Kipindi hicho njaa kali, hata papai hakuna, pita huku na huku, hata mchicha hakuna. Alafu yeye anakwambia amini mimi ni Mungu wako, anakupandia sasa hivi, kinaota sasa hivi, kinaiva sasa hivi, alafu unaambiwa kula sasa hivi. Utaamini kuwa yeye Mungu au si Mungu? Kipindi una njaa kali, unaweza ukageresha tu, we ngoja tu mimi ile hapo mshakula na kataa, wewe sio Mungu. Ukikubali ndio umekubali, na muhuri kidogo ta kwamba wewe umekubali. Waliyadhu billah. Mungu atulinde na fitna za Masihi Dajjal. Hizo siku ngapi mtu kafunga huyo? Siku tatu. Waman sama sab'ata ayamin, imeruka kutoka kwenye tatu mpaka saba. Na mtu ambaye amefunga siku saba, kwa maana wiki nzima, ghuliqat anhu sab'atu abwabi jahannam, itafungwa kwake milango saba ya jahannam. Milango saba ya jahannam inafungwa. Ikifungwa utaingia wapi? Kwa maana hutakiwi kuingia motoni. Sasa ikiwa hutakiwi kuingia motoni, maana yake utaenda kukaa wapi? Hakuna sehemu ya tatu, ni peponi, ni motoni, kwisha. Sehemu ya tatu haipo.
Kwa hivyo ikifungwa milango ya moto, maana yake itafunguliwa milango ya pepo, itabidi uende zako peponi. Waman sama thamaniyata ayamin, na mtu ambaye atakayefunga siku 8, futihat lahu thamaniyatu abwabil janna, itafunguliwa milango 8 ya pepo. Ikishafunguliwa milango 8 ya pepo, nani aingie? Wewe ndio mwingiaji. Waman sama asharata ayyam, na mtu ambaye atakayefunga siku 10, lam yusal min Allahi shay'an, huyo lam yasal min Allahi shay'an, hatotaka chochote kwa Mwenyezi Mungu, illa a'tahu iyahu, isipokuwa Mungu atampa mtu huyo jambo lake hilo lolote. Mtume akasema lolote. Sasa wewe hata kama unataka kuoa mzungu, ukiingia kwenye milango hii, Mwenyezi Mungu anakufanyia sahali, huyo mzungu utampata, utamuoa. Hata Wamasai kule wanaoa wazungu, ba itakuwa wewe. Kwani mzungu ni nani? Mzungu si mtu tu kama watu wengine. Na mzungu ukimroga anarogeka. Sababu ya kumrogea si ndio hivi? Wewe funga. Waman sama 15 yauma, na mtu ambaye atakayefunga siku 15 kuanzia mwezi mosi akaipeleka funga ya Rajabu mpaka 15, ghafara Allahu ta'ala dhunubahu ma taqaddama, Mwenyezi Mungu anamfutia mtu huyu madhambi yake yote yaliyotangulia huko nyuma. Mwenyezi Mungu atuweke na sisi tuikute hii Rajabu hii tuje tupambane nayo.
Amin.
Na shekhe wetu Alhaji Sheikh Muhammad Nasir radhiyallahu anhu, ilikuwa kabla Rajabu haijaingia, kabla
Radiyallahu anhu.